Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida kumezidi kukucha na kuwa na uhakika hasa katika soka letu la Tanzania ambapo neema imezidi kushuka katika vilabu vikongwe, yani tunazungumzia Simba na Yanga, ambapo kwa sasa neema imezidi kuwaelemea sana wana wa Jangwani baada ya kupitia kipindi kigumu cha takriban miaka miwili, yani tunazungumzia toka mdhamini wao mkuu na mwenyekiti wa timu hiyo Yusuf Manji aachie ngazi na madaraka. Yanga imezidi kupitia kipindi kigumu mpaka ikasababishia kuwafanya wachezaji wapenzi wa timu hiyo waingie mifukoni katika programu iliyokuwa inaitwa Changia Yanga. Pamoja na kipindi hicho kigumu, lakini Yanga imesurvive kuonesha kabisa kwamba ni timu kongwe na ambayo haina mitikisiko ya aina yoyote. Naam, neema imekuja Jangwani, kwani kampuni kubwa la ndege la kimataifa hili si lingine ni Fly Emirates lenye makao yake makuu katika United Arab Emirates katika nchi ya Dubai, ambako ndio kuna makao yake makuu na klabu na kampuni hili ndilo kampuni ambalo limevidhamini vilabu vingi vikongwe vya soka barani Ulaya. Cha kwanza ni Real Madrid. Real Madrid kama unavyojua ndio klabu ambao wamecheza wachezaji wengi kama kina Zidane, kwa sasa wamecheza kina Ronaldo, akina Marcelo, kina Bale, Benzema, na ukiona uzi wa Real Madrid mbele umeandikwa Fly Emirates. Paris Saint-Germain kwa kina Neymar na kwa kina Kylian Mbappe pia ni Fly Emirates imedhamini. Arsenal, wazee wa bulebule hao, wazee wa kuchagua vitu vya bulebule, pia wanadhaminiwa na Fly Emirates. Naam, kampuni hilo limejikita pia katika kutafuta masoko Afrika na imeanza katika klabu ya Dar Young African Sports Club ya Dar es Salaam, na mkataba wao leo tunakuelezea kuhusu mkataba wao ulivyo, ni kwamba mkataba wa Fly Emirates na Yanga ni kwamba pia watahusika katika jezi, yani tunazungumzia vifaa vya michezo vya timu hiyo. Naam, pia tujue kabisa kwamba msimu kwa misimu, sio misimu mingi, Yanga itaingia katika kandarasi ya kuvaa jezi za Fly Emirates kama ambavyo makampuni mengine, timu nyingine kubwa duniani kama Real Madrid zinavyofanya. Naam, katika mkataba huo unaeleza kabisa kwamba Fly Emirates wao watatoa pia kiasi cha fedha cha takriban dola bilioni 5 ambazo ni mkataba wa miaka 3. Naam, wewe sisi tunakuachia kazi mpenzi mtazamaji wetu ili uweze ku calculate dola bilioni 5 ukiingiza katika pesa yetu ya madafu kwamba dola moja ni sawa na taslimu shillings 2400 za Kitanzania. Sasa dola bilioni 5, piga mahesabu itakuwa ni shilingi ngapi, na ujue kiasi gani timu ya Yanga itakuwa katika neema ambayo inawezekana haijawahi kuipitia toka ianzishwe. Naam, tukizidi kuelezea hivyo, mkurugenzi wa kampuni hilo la Fly Emirates akizidi kuongelea hilo, anasema lengo lao ni kutafuta biashara Afrika na kupromote, kujiingiza katika soka ni kuhakikisha kabisa kwamba inakuwa jirani na wateja wao, kwani anaona kabisa kwamba soko la Afrika linazidi kukua na Waafrika wengi wana safari nyingi za kwenda Ulaya na Uarabuni na huko Dubai na sehemu zingine. Hivyo wakitumia shirika la Fly Emirates, anahisi kabisa kwamba itakuwa ni faida kubwa katika kampuni hiyo, kwani alivyoulizwa kuhusu kigezo kilichotumika kuingia mkataba na Yanga, alichoulizwa alisema kwamba Yanga ni klabu kubwa na mpaka sasa inasadikika ni klabu ambayo ina wapenzi takriban milioni 20 kwa Tanzania. Hivyo anaamini kabisa katika hao wapenzi milioni 20 wakipanda ndege ya Dubai ya Fly Emirates wanaweza kusababishia shirika hilo kupata soko kubwa na la uhakika katika bara la Afrika, hivyo kutengeneza bezi ambayo itakuwa ni miongoni mwa bezi bora za kisoko, kwani kuna biashara, kwenye biashara kuna ushindani mkubwa, kuna makampuni makubwa ambayo yanapigana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.